Moja kati ya swali ambalo linaulizwa kwa wingi wakati huu ni juu ya dirisha la mikopo kama limefunguliwa. Wanafunzi wengi wanataka kujua kama dirisha la mikopo limekwisha kufunguliwa, na wengine wanauliza jinsi ya kuapply, vitu gani vinatakiwa kuwepo, ni vitu gani unatakiwa ufanye. So nikaona niingie field na nije na majibu kama yafuatayo. Kwanza, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Kwenye hii channel tunapeana update mbalimbali za vyuo, update mbalimbali za advance, za O level na masuala yote ya ajira. Lakini pia tunapeana update za matokeo, mambo mengi yanayohusiana na mambo ya elimu. So kama utakuwa interested na hili swala, nikuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. So je, dirisha la mikopo limefunguliwa au bado, na linafunguliwa lini, na utaratibu ukoje? Let us jump to the topic. Kitu unachotakiwa kufanya cha kwanza, utatakiwa uingie katika search engine yako. Always mimi na prefer kutumia hii Google Chrome, so utaiclick na ukiclick utakuja katika hii search engine yako hapa, utaandika tu bodi ya mikopo tu, right? Bodi ya mikopo. Ukiandika bodi ya mikopo itafunguka moja kwa moja, ambayo hili ndio inayojihusisha na masuala ya mikopo. So utakapokuja ku apply mikopo, maana yake utakuja hapa. So tukiwa hapo utaklik hapa juu ambapo ni hapo pameandikwa panafunguka namna hiyo. Ukishapa click ambapo ndo katika hii. Sasa usihangaike sana, unakuja tu kwenye events hapa ambapo kuna news and events. Nafikiri new kabisa ni hii ya tarehe 6. Leo ni tarehe 12. We have almost 6 days ago ilikuwa iko uploaded. Anakuambia dirisha la mikopo, dirisha la kuomba mikopo kufunguliwa kabla ya Julai 15. Sasa tutazame ni vitu gani viko ndani, right? Ukifungua utasikia anasema hivi, dirisha la kuomba mkopo kufunguliwa kabla ya Julai 15. Leo ni tarehe 12, tumebakiza siku 3. So wanafunzi elimu ya juu linapenda kuwataarifu wanafunzi na umma kuwa inakamilisha taratibu za uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2022-2023 na dirisha litafunguliwa kabla ya Julai 15.
Ya wanakwambia muda ni
Maana yake hata leo hata kesho. Kwa hiyo kitu pekee unachotakiwa kufanya ni kuvisit mara kwa mara kujua. Lakini sasa sikiza, nakwambia taarifa hii inatolewa kufuatia maombi mengi ya taarifa ya ufafanuzi kutoka kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 2022 na matokeo ya kutangazwa baraza hiyo hiyo yanihusu. Tunakuja hapa kwa sasa, waombaji wa mikopo wanatarajiwa waombaji kwa sasa waombaji mkopo wanatarajiwa wanashauriwa kuwa watulivu kuanza maandalizi ya awali ya kuandaa nyaraka muhimu kama vyeti. So sikiliza vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo unapohitaji kuomba mkopo. Akwambia nyaraka muhimu kama vile vyeti vyao vya kuzaliwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe una cheti chako cha kuzaliwa. Kama huna, anza kuprocess. Au vyeti vya vifo vya wazazi wao. Kama labda wewe umepoteza mzazi na ni credit mojawapo kama katika kuomba mkopo, hakikisha unaposema umefiwa mzazi basi una vyeti vya vifo vya wazazi wao vilivyohakikiwa. Sio tu cheti, kiwe kimehakikiwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Lazima ukipeleke RITA wakicertify kwamba kweli umepoteza mzazi, na wakala wa usajili wa matukio muhimu Zanzibar kama ni upo Zanzibar. Aidha, maelezo ya kina kuhusu sifa za utaratibu wa kuomba mikopo wa mwaka 2022-2023 utapatikana katika mwongozo wa utoaji wa mikopo ambao bado haujawa uploaded. Kwa hiyo itashushwa hapa vigezo na masharti vya mwanafunzi anahitaji kuomba mkopo katika hii page. Kwa hiyo utembelee mara kwa mara hapa, au ukishindwa basi tembelea kwenye channel yangu. Mimi ikishuka tu mimi nitaiupload kwangu na utakuja kuona namna ya kuipata, ambapo itakuelekeza ni vitu gani, ni kitu gani uwe nacho, ni kitu gani unatakiwa ufanye unapohitaji kuomba mikopo. That's it is. Hakuna jipya mpaka sasa kuhusiana na mikopo. Lakini ndani ya hizi siku mbili itakuwa updated. So thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.